Kama nilivyosema kwenye mkutano, nimehamasisha kwamba wa vyama bodi ya korosho pamoja na vyama vikuu wahakikishe sasa wakulima wanalipwa kwa wakati. Wakulima wetu wamevumilia sana kutangia kupalilia shamba, kununua pembejeo, kununua salfa, wameanika, wameleta kwenye ghala. Sasa huyu mnunuzi lazima ndani ya siku 4 awe amelipa na pesa hiyo ipelekwe kwa wakulima immediate. Tutasimamia kama mkoa pamoja na wakuu wa wilaya kuhakikisha pesa hizo zinawafikia wakulima ndani ya muda.
Okay.
Na yule ambaye atashindwa tufuate taratibu za kumnyang'anya mzigo, kuchukua ile bid security yake na kuirudisha kwenye ile bei itakayotofautiana kama korosho hizo zitauzwa kwenye mnada unao.
Tunaelekea kwenye wakati wa mvua sasa. Pengine ubora wa korosho.
Mimi niendelee kuhimiza kwamba korosho yetu mnaona inavyohitajika. Una tani 13,000, mahitaji ni tani 40,000. Ina maana duniani huko kuna mahitaji makubwa sana ya korosho. Lakini wanahitaji kwa sababu wanajua ubora wetu. Nitoe rai kwa wakulima wetu kuhakikisha kwamba korosho zetu wanazitunza katika ubora, zinakauka vizuri na zitapata soko nzuri. Kama mwenendo unaenda hivi, ninaona ishara ya kwamba pengine bei inaweza kupanda kwa sababu kuna leo watu wamekosa mzigo na wamekosa mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo pengine wanaweza kujipanga wakaja na bei nzuri zaidi. Kwa hiyo tukiwa na korosho bora zaidi tutapata bei nzuri zaidi.
Unajua sisi kama wakulima hatuna njia nyingine ya kuweza kupinga hizi bei ambazo zimetokea hivi leo, kwa sababu sisi hatuna njia mbadala ya mauzo yetu ya korosho isipokuwa kwa utaratibu huu ambao ulioendelea hivi mwaka huu. Kwa sababu ninapozungumza hivi mimi ni waathirika sana kwa kukataa zile bei ambazo tumekataa mwaka jana. Kwamba mpaka leo mimi nadai zaidi ya milioni 10 na kidogo. Bado sijalipwa. Sasa kama tutaendelea kukataa tena na bei hizi, hata kama ingekuwa shilingi 500 tungeliuza tu, kwa sababu hatuna wa kuweza kututetea vizuri, na sisi tukaona tunaweza kupata tija katika mazao yetu haya ambayo tunalima ikiwemo korosho. Majina yangu naitwa Suleimani Abdul Chihinde.
Kwa jina naitwa Luhuna Faki, ni mkulima, natoka katika kata Chitekete. Kutegemea na bei jinsi ilivyopatikana, uzidifu na mapungufu, sisi kama wakulima tumefarijika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tumepata mitihani mingi kwetu tulikotoka, lakini kwa hili lilivyopokelewa limepokelewa vizuri, na nina imani kwamba hata wananchi waliko watalipokea vizuri, kwa sababu huu mnada ni wa kwanza. Mungu atajalia, kwa sababu mahitaji ni makubwa, baadaye itakuwa mnada utakuwa unaendelea tu, utapanda tu. Mahitaji ni makubwa kuliko korosho zilizokuwepo kwa sasa.
Kwa jina naitwa Karimu Chipola, mkulima kutoka Mchichira Tandahimba. Mwenendo umekuwa vizuri kwa sababu kwanza bodi ya korosho wamejitahidi kuweka uwazi, kwa sababu walianzia kutoka saa 2 ili wafanya biashara waweze kuleta zile barua ili tuziangalie kwa pamoja. Tumeangalia, tumeona kilichotokea, na cha kushukuru zaidi ni bodi ya korosho kuja kutupa mwongozo kutokana na soko la dunia lilivyo, na ndio maana tumefikia maamuzi ya kuuza korosho zetu kwa sababu serikali tumeona imefanya vizuri kutupa mwongozo. Mimi ninachoomba sasa hivi ni kwamba serikali isimamie pamoja na bodi ya korosho kuhakikisha wanunuzi walioingia kwenye mnada waweze kulipa kwa wakati, kwa sababu ukiangalia msimu 2017-18 wakulima tumepata hasara, hususan mimi nilipata hasara zaidi ya milioni 60 kwa sababu korosho ziliuzwa kwenye mnada wa 11 ambao kampuni ya Joflo ilinunua kwa bei 3500, lakini kibaya zaidi kampuni hili iligomea na hatimaye mwisho wa siku zile korosho zililipwa kwa 1300. Kwa hiyo changamoto kama hizo ili zisiweze kujitokeza ni kuhakikisha wanunuzi hawa waliofikia leo kwenye tenda, walioshinda kwenye tenda, kuwabana ili waweze kulipa kwa wakati, ili athari kama hizi zisijitokeze kwa mnada huu wa leo.
Kwa jina naitwa Mustafa. Mimi nawapongeza kwanza wakulima kwa hatua waliochukua kwa mwaka huu kwa kukubali kuuza korosho kwa bei ambazo ziko sokoni. Na nawashukuru bodi ya korosho kwa kutoa mwongozo kwenye mnada huu, kwa sababu bodi ya korosho wametoa mwongozo wa kusema kwamba korosho soko la dunia iko shilingi 2040 na sisi hapa tumeuza korosho kwa shilingi 2500 mpaka 2400 na senti kidogo juu. Kwa hiyo wakulima wamekubaliana, wameuza korosho, nashukuru. Tuangalie malipo yatakuwaje, yatakwenda kwa wakati. Hilo ndio swala kubwa kuongea kama mdau wa korosho.